Halo, mimi ndo refarii wa pambano hili, sawa? Naomba mtii sheria, mnisikilize mimi. Black black, boxing boxing. Touch glove.
Dhidi ya Baraka, moja kati ya pambano ambalo pengine tutashuhudia nini hasa, Aidan Mlimila.
Ya, ni fight ambayo inawakutanisha mabondia wote wawili ambao wanapenda kuchezea mbali, kuchezea nje. Baraka Mtangi kijana wa Moma huyu ni bondia ambaye anapenda sana kubox kutokea mbali, lakini pia Hamza Mchanjo naye ni bondia wa hivyo, lakini tofauti kubwa kati yao ni kwenye namna ambavyo kila mmoja amekuwa mzuri kwenye kucontrol umbali, kutawala umbali. Baraka Mtangi ana jab nzuri sana ambayo imekuwa ikimsaidia kutawala umbali kati yake na wapinzani wake, lakini pia na power, kitu ambacho naona Hamza hana, hayuko nacho sana. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo ninaifahamu kwa mabwana wawili.
Haya, kwa vimo vyao ukiweza kusema sijui nani anaweza kanufaika na jab, lakini vile vile kama alivyoelezea Aidan, kwa wanaobondia ni outboxer, bondia ambao wanapenda kuchezea nje zaidi.
Yeah.
Ukiangalia kama hapo wampeana umbali au nafasi.
Wampeana space, nafasi. Lakini ukiangalia so far tofauti unaoona ni kwenye jab. Jab ya Baraka imekuwa ina snap vizuri na inatua kwa upande wa Hamza, lakini kwa Hamza yeye jab yake imekuwa haiko active sana. Kwa hiyo tofauti so far na always iko hivyo ni kwenye matumizi ya jab na kwenye kuutawala umbali kati yao. Hiyo ndio tofauti, lakini wote kwa maana ya styles wote ni outboxers.
Haya, nani atakuwa ni hatari zaidi? Kwa hiyo ambao unatazama, Hamza Mchanjo ni huyo ambaye gloves zake ni nyekundu, lakini Baraka ni huyo ambaye ana gloves zake za blue, na tofautishwa hata na nywele pia. Huyu mwingine amepiga siku hizi inaitwa punk bado. Haya, nini tena? Kama ilikuwa imefika kwa kiasi, lakini haikuwa na ujazo wa kutosha au punch haikuwa kali.
Ya, naona wote mabondia wote wako makini, kila mtu anamsoma mwenzie.
Tuone kila mmoja anaangalia, lakini ukiangalia utimamu wa mwili kila mmoja ukiangalia unaona kama Hamza wake pia umekubali. Haya, bado hatujaona zile kashikashi za nguvu sana, pengine kwa sababu ya raundi ya kwanza huwa ni ya kusomana, kuchangamshana na kujua uhatari uko wapi, uzito wa panchi wa mpinzani wako. Je, inaweza ikaniangusha? Je, inaweza nikaimeza panchi hii? Lakini ukiangalia wanatupa, yani mikono haikai, yani mikono inatoka.
Yeah.
Na vile ukiangalia kwamba wote ni style, yani style yao ni moja, ila tu ujanja umezidi kidogo, lakini wote style umesema ni moja, umakini moja, gadi moja.
Yeah. Yeah. Wote wanachezea mbali mbali.
Ya, na gari zao wote moja.
Lakini ukimwangalia Baraka yeye ana jab ambayo ina nguvu alafu ina snap vizuri pia.
Ya. Ya.
Baraka Mtangi tofauti na Hamza Mchanjo ambaye anachezea mbali lakini jab yake sio nzuri sana kama mwenzake.
Kidogo ndafu mzito kidogo.
Yeah. Na hata chini pia ukiangalia miguu yake anavyoivuta haonekani kuwa na wepesi chini kwenye miguu yake.
Haya,
Yaani anajikaza, anajikaza, anajikaza sana, wote anajikaza sana.
Yeah. Yeah.
raundi ya kwanza ikikamilika, raundi ambayo imekuwa ya kuweka mwili sawa na kuhakikisha kila kitu kiwe sawa sawa. Moma huyo hapo, kocha ita bondia kutoka kwenye neutral corner. Haya, twende tuanze.
Raundi ya pili inakuwa ni raundi ya kocha hiyo, kwamba kaona nini kwa mpinzani wake. Kwa hiyo lazima abadilike.
Kwa kocha anakuwa
La kocha anaangalia bwana huyu bwana mzito mkono fulani, mkono hivi na hivi. Kwa hiyo bondia anakuwa makini.
hiyo ni kumbe ndo siri jinsi ilivyo ya raundi ya pili.
Na sababu raundi ya kwanza kocha kwamba nenda kapigana, nenda ingia kwanza tuangalie itakuwaje.
Haya, watu wanaita twende, anaendelea
Mbona hiyo jab ya Baraka ina nguvu, yani iko stiff. Kwa akipiga anapiga inatua kwa nguvu.
Na kama unamwangalia Baraka na Abdul Juma, yani style yao yote ni moja. Kama unavyoona Abdul Juma anacheza na style hiyo na Baraka naye anacheza nani ya.
na Hamza.
Hamza Mchanjo.
Abdul nani Baraka
Baraka na of course Abduli Kubira na Baraka wako gym moja.
na Abdul. Ya. Kocha mmoja.
Wako gym moja wote.
Kwa hiyo unaona style yao ni moja hivyo, yani mchezo wao ni mmoja.
Yeah.
Okay. Hamza Mchanjo na Baraka Mtengabandu, angalia hapo jinsi ilivyo kwamba mpaka sasa silaha ni jab, kuna snap jab ambazo zinaenda haraka, inaenda tap, inaondoka kwa haraka zaidi, mtu anarudi kujilinda. Ukiangalia bado vijana hawa miili bado inahitaji kuchangamshwa, watupiane makonde. Angalia hiyo, wakisogeleana kwa ukaribu, hauoni kitu chochote ambacho kinafanyika kwa kiasi kikubwa.
Zaidi wakiwa wameachana, wakiachana nafasi, lakini wakikaribiana mambo yanakuwa tofauti.
Ndio maana nakwambia wote wanacheza staili moja. Sasa kama sio kama ingekuwa tofauti kidogo, mmoja pale angerudi, angekata lingi kwa kumpisha kidogo, lakini wote wamekaa staili moja, afu na hata gadi yao wanaangalia na staili moja kama vile. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye atamabadiliko kidogo, lakini ingepatikana mmoja ambaye aleta ujanja ujanja kidogo, mchezo ungekuwa mzuri zaidi na mmoja akiona kabisa anazidiwa.
Break, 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 break. Go.
Haya, Aidan,
Yeah.
kwako wewe nini ambacho unaweza ukasema mpaka sasa, hususan kwenye hiyo wakiwa karibu zaidi kwenye ile close range, huoni kama kuna kitu cha ziada, ila wakiwa mbali unaona mikono kama hivyo ikitoka.
Yeah, yani imekuwa ni fight ambayo ngumi ambazo zimekuwa zikitumika sana ni jab, sana sana jab. Kila mmoja anatumia jab, jab, jab. 1-2 combination kama hivi imekuwa ni mara moja moja sana.
Yeah. Piga right tumbo nzuri.
Lakini kwa kiasi kubwa ni jab, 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 jab. Akiingia hivi kwenye boxing, Baraka na mara kadhaa amekuwa akijaribu kupiga 1-2 combination, left right combination ambayo kwa kiasi fulani hiyo 1-2 combination nyingine imetua.
Referee anasema twende, merusha
Mchezo ni mzuri lakini kidogo wamepoza kidogo, yani wamepoza kidogo, mchezo umepoza fulani unaona?
Hamza
Yani hauna shamra shamra nyingi.
tena, kama Baraka kama anataka kuchangamsha hivi, umeona hapo.
Ndio yani mmoja hapa angepata mmoja uchangamshe mchezo ulikuwa kidogo mzuri.
Mwisho wa round ya pili.
Raundi ya pili imekamilika kwa hivi sasa, bado kuna kuviziana kwingi, au kama hali fulani ya kuogopana, au ndio ile hali ambayo umeeleza kwamba mchezo unafanana.
Napenda kutambua uwepo wa makamu wa rais wa timu ya DRC, sio mwingine bali ni Aga Peter, lakini mdau mkubwa wa boxing ambaye amesafiri
Ukikutana bondia ambaye mchezo mnafanana, sasa unapaswa kufanya nini? Kwa sababu wote mnakuwa
Inabidi wewe
ili
mnacheza staili moja.
yani tunakwambia mchezo wa ngumi sometimes yani boxer inabidi uwe una akili ya kujiongeza kwamba huyu bwana anafanya vipi, huyu anakuja hivi, mimi nifanye hivi.
kuweza kufika hapa, alikuwa safarini, huyu sio mwingine bali ni Daudi Mambia. Kumbuka ya kwamba pambano hili ni pambano la round 8, ambapo ni pambano la uzito wa banta kati ya Twalib Mchanjo au Hamza.
Kwa hiyo sometimes hata kupisha miguu kidogo inakuwa vizuri. Sasa wote staili moja, kwa hiyo hakuna mmoja ambaye anambadilisha mwenzie. Pale inabidi mmoja apate amchezeshe mwenzie, mradi mchezo uonekane nini.
Hiyo ni kazi ya mama na mwenzake kusoma kwa sababu wote wanafanana. So ila tabia hazifanani, tabia zinatofautiana. So yule ambaye atakuwa mzuri kwenye kusoma tabia za mwenzake na details ndogo ndogo afu akazitumia, ndio tofauti inatokea. Lakini so far imekuwa ni fight ambayo ni jab ndio ambayo imekuwa ikitumika sana. Ngumi nyingine imekuwa ngumu kuziona kama uppercut na hook kwa sababu mabondia wote wawili wanachezea mbalimbali. Mkiwa mbalimbali kama hivi, mara nyingi ni jab na straight punch, jab na straight punch, bas. Hook na uppercut ni ngumi ambazo zinatumika mkiwa mmesogeleana karibu sana, kitu ambacho kwenye hii fight imekuwa ni mara chache sana kuona mabondia wakiwa close kama hivi.
Na chengine kinakuja kwamba kumbadilisha bondia ulingoni kuna vigumu sana. Yaani usio kubadilisha unani maliza mazoezini ulingoni inakuwa ni kazi bure. Kwa sababu kila utamaliza kwa anafanya vile vile. Tunaona kama hapa hata kisekandio vipi hawezi kubadilika wote, yani style yao ni moja.
Haya, ngoja tuone kama anavyosema Ibrahim, kwa sababu yeye ni bondia na ana uzoefu wa kutosha, kwamba ni ngumu sana kumbadilisha bondia ukifika eneo kama hili kwenye kuanza kuonesha yale ambayo umejifunza, kwa sababu kila kitu ambacho unakionyesha hapa ni kile ambacho umekifanyia mazoezi. Kwa kuja hapa ni kutimiza yale ambayo umejifunza. Ni kama kwenye mtihani wako wa mwisho tu, yale uliyosoma yote unakuja kuyajibia kwenye mtihani wa mwisho ili uvuke kwenda kwenye daraja lingine. Pambano hilo kati ya Hamza Mchanjo dhidi ya Baraka Mtengabandu. Angalia jina Kibantu kweli kweli, Mtengabandu. Inawezekana kwenye darasa ukawa peke yako, ikawa hata rahisi kukunasa kwamba ukitoroka hata kwenye mazoezi watu wanajua kwamba leo fulani hajaja kutokana na jina lako linavyokutofautisha.
Na kweli.
Na wengi ili kuepusha kujingata ulimi wamekuwa wakifupisha, wanamuita Baraka Mtangi.
Hawaendelee nalo.
Aendelei.
Haya, ameteleza lakini ametumia advantage hiyo hiyo Baraka
Oh, yeye ni kwenye kateleza.
Na Hamza amekuwa mjanja,
na ameshindwa
Lakini Baraka hajamsoma yule, hajamsoma kama kayumba kwa sababu gani?
ameclinch haraka.
Yule kayumba kwa sababu ya kujikaza kupiga right kosa ngumi kwa kayumba.
Yeah.
Kwa hiyo kujikaza sana miguuni chini. Sasa sijui anasi Baraka hajua kama akampiga ngumi sijui atakamshambulia fast fast fast.
au aliweka stance kwa kunyoosha miguu, au miguu haitaki kunyooka, si ndio bwana?
Anajikaza sana, anajikaza sana, anasema akikosa ngumi anaweza kaenda chini akadondoka kwanza. Umeona Hamza anajikaza sana, umeona hata kupiga jiwe yake ana mwili na ukaza, anashindwa kufanya maamuzi ya haraka.
Haya, tuone Baraka ni kama kuna kitu ambacho anakiangalia na ameendelea kumsoma Hamza kwenye raundi hii hapa ya tatu. Kuna mambo tofauti naye
Ya akapiga piga mpili right left hook.
Right nzuri sana.
Hamza amemshtua hivi, ndio nipo kaka, twende.
Go.
Yeah. Huyo hapo, nimependa hizo 1-2 ambazo anazipiga kwa hivi sasa pia.
Yani Gilbert na Class na kwenye hii fight Mpaka sasa hivi, yani combination ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara ni 1-2 combination.
Yes.
Na
Jab right combination, jab right combination, kwa sababu
Oh. Sasa mtani mtani unatoa sheria zote.
Mwisho ulingo huu tunaye rais wetu mpendwa
nasema uzuri wa ngumi
Unakuwa ni nyinyi wawili mnaamua.
sio mwingine bali ni
mnakaziana hapo kidogo, mnaelewana vizuri.
Right hiyo ilifika.
Chorebo Palasa.
Hiyo hapo angalia.
na ilikuwa ni right hook nzuri.
Na ilifika, lakini uvumilivu na ugumu ama uwepesi wa punch ya Hamza.
Vinywaji na snacks.
Tuko hapa Ubungo Plaza.
Hakuna fujo.
Hakuna fujo kwamba wanasubiriana, wanapiga nipige, piga nipige.
Na Yesu na unapenda hivyo. Huwa upendagi fujo fujo, upendi ghasia ghasia.
Ila sasa hivi na train kila style sasa hivi.
Za kila rangi au sio?
Kila rangi. Yaani mtu akija hapa anapigwa vyote vile.
Maana nakumbuka Mkube kuna maswali alikuwa anakuuliza kuna wakati nikaona kabisa ndugu yangu class hali ni ngumu.
Raundi ya 4.
Sasa nyingine sio hali ngumu, sasa mtu anamtega, mtu anamchezesha madi achoke tu, sema mtu anashindwa kuelewa.
Na kwa Ibrahim raundi za kwanza za pili ni kama wanamwachia mpinzani ajione kama ametawala, kama ameshinda vile. Lakini ile wewe unatutesa pia hata watazamaji wako.
Sasa hivi nitarekebisha.
Tunasema sasa hapa mbona kama sisi ndo nafsi juu.
Sasa hivi nitaanza kama nilivyoanza kwa Pina.
Mimi bwana, lile pambano lako la Ndondane mamangu alikuwa analifuatilia. Wakati anaangalia alivyoona kwamba Ibrahim pale mwanzoni hali ngumu, akaniambia nikabadilisha kwanza channel nione mambo yanakuwaje, kwa sababu nafsi ilikuwa inamuuma. Nikamwambia hapana, Ibrahim ni bondia mzuri sana, usiwe na hofu yoyote. Kwa bwana unawapa watu pressure bwana.
Alichoambia tu mashabiki zangu wasiwe na hofu. Wanangu wa Saranga wa Tabata. Kwa hiyo wawe makini, yani watulie.
Mamangu mzazi MC Cool Mami, endelea kufuatilia pia kwa wakati huu. Jua naye ni mpenzi sana wa kufuatilia ngumi kama hivi, ni kitu kizuri. Haya, hapa Hamza,
Ya, hiyo nzuri kidogo kabadilika, naona kapiga jab jab na kwa nzuri kidogo kwa sababu kidogo nimechangamsha. Yeye kusema labda sio mchezo.
haya jab kidogo.
Chanja jab kidogo imechangamsha mchezo, lakini mchezo unaenda vizuri. Sasa kidogo kama kidogo amechangamka sasa hivi.
Kwa angalau ni kama bado wanaviziana, lakini nahisi bado.
Anaona Mchanja kidogo mikono yake kama imelala kidogo, kwa hiyo achangamke Mchanja kama anasikilizia fulani kwamba apige target tu, apige 1 2 atulie kwanza kidogo. Yaani kwa mvivu wa kutoa mikono sasa hivi Mchanja.
Na Hamza amekuwa mjanja, akisogelewa kidogo anatumia ile mbinu ya kumweka mwilini na kupumzikia kwanza ili muanze upya. Angalia mkono wake jinsi ulivyo, baada ya kutupa hiyo wakati imekataa, haijafika vizuri.
Ya.
Boxes. Haya,
Hapa kipata moja alikuwa anapiga body punch hapa, mchezo ungebadilika.
sasa ni nani anakupiga body punch hapa ambao unamuona na dalili hizo?
Mtangi.
Haya,
Naona wote wanawinda kichwa. Yaani ni fight ambayo tungekuwa tunatoa statistics, takwimu, idadi ya ngumi za kwenye mwili, body punches, sidhani kama zinafika hata 10 kwa haraka haraka nilivyohesabu.
Kweli.
Yaani kumekuwa na upungufu wa body punches, wote wanalenga vichwa.
Na hata akipiga mpaka hapa kati zinakuwa hazina ni zinanya, inaweza baadaye akipiga sana anaweza akajipiga mwenyewe kwa sababu anaipiga na inarudi tena kwenye kidevu chake. Yaani hainyoki mbele.
Hamza Mchanjo namna ambavyo anajaribu kutumia mbinu zake kurusha punch, inakuwa ni ngumu sana kuelewa ni kitu gani ambacho anakihitaji. Haya, au ndio ile ambayo ikainyosha namna ile kama ambavyo amenyosha Hamza hapo, inamaanisha nini?
Tanzania, Bright Point Logistics,
Ni miguu tu ikae sawa sawa, eh?
Unapumzika, unapumzisha mwili kidogo, pumzi inarudi haraka.
pia Nairobi Wara Pharmacy. Kati ya
Kwamba
Lakini kuna bondia kama
wetu
angalia hiyo jinsi ilivyo.
umeona kama yule kule yule akasimama tu hataki kukaa.
ni Rehema Thomas
Kwa kila mtu anapenda style yake.
Hiyo hapa kati likataa pamoja na right hook pia.
Nimekataa zote.
Round ya 5 kwa mabondia wote wawili wakiwa bado na nguvu za kutosha, hakuna yeyote ambaye anaonyesha dalili za kuchoka. Nini ambacho kitaonekana kwenye round hii hapa ya 5? Wote tuwe mashuhuda kwenye hili na kuangalia. Haya, zile jab jab zimepigwa, hilo hapo. Yeye anasema hapana, hapa tutachapana, tuonyeshana kazi. Sisi wote tumefanya mazoezi, kwa acha tuonyeshane kazi. Hiyo hapo jabu ambao anairusha kwa upande wa Baraka, jabu yake imekuwa ni
Ya, akapiga left hook nzuri.
Left hook nzuri sana.
haya. Referee hataki kabisa watu wakumbatiane kumbatiane, chezeni bwana. Jab
Ya, akapiga mpaka nzuri, ya fresh. Naona akachukua maelekezo kwa ticha Moma kama hivyo anamuelekeza bwana piga mpaka na right. Kwa hiyo alifanyia kazi vizuri.
kwa pale ambapo unashambuliwa ndo unatakiwa uwe pia, ili kuwa bondia mzuri uwe mjanja zaidi, na wewe pia wenye fanya reaction au kurejesha majibu.
Pale angepiga jabu mbili pale ingempata.
Ulikuwa unasema nini hapo class?
Nasema yani pale kapiga katisha mtu bado kaangalia, angeangalia angepiga moja mbili, ya pili lazima ingempata.
Haya, tuone bado kama pia hata ukiangalia ukiona hapa Ubungo Plaza watu ni kama wanafuatilia kwa makini sana.
Ya, kapiga light nzuri kayumba.
Oh, hiyo ni kama imefika moja kwa moja.
Nzuri sana.
Baraka ni kama anataka kulimaliza pambano, lakini mjanja sana Hamza, yeye ni kupumzikia mwilini ili kutafuta kwanza pumzi na tuanze upya, lakini ilikuwa imefika ile Aidan Mlimila.
Imenasa vizuri ya.
Yes, ilinasa na ikamletea shida, lakini wakati Baraka anataka kwenda kufanya finishing, Hamza akawa mjanja, akawa anamkombatia ili kumnyima fursa ya yeye kuweza kumaliza fight,
Ya.
Kile nilichokuwa nakisema kwamba ukiwaweka kwa ukaribu au wakikaribiana, sasa wanaanza kuonesha kwamba zinatokea hapa hapa. Hiyo hapo angalia, na vile vile ukimwangalia kama Hamza ni kama anakuwa kama na hofu hivi,
Ya,
na ni kama tayari
na
na hofu yani kama ana uoga fulani ya.
amerejea kwenye hali yake.
sema naona kama Hamza hana mouth guard anayo.
Anayo. Naona anayo.
Haijatoka. Angalia bado anaendelea kushambuliwa.
Ya.
Body punch na ni kama hawezi kutupa au anamsubiria kwanza. Yes, nimeiona bado anayo.
Ya.
Angalia hapo. Anaendelea kumpumzikia mwilini. Ni kama amekuwa muoga sasa, na Baraka amefuata maelekezo ya second wake. Angalia namna ambavyo hapo hapo alipo anazitoa. Hiyo hapo right hook. Haya tena jab akitumia right yake kwa vizuri sana, pengine kwa wakati huu ataishukuru sana ngumi yake ya kulia Baraka kwa namna ambavyo imempa shukrani.
Mwisho wa raundi ya tano. Kona akiwa amevalia trunks zake nyekundu na mistari nyeusi pembeni, na kwenye blue corner ni Baraka Mtengebandu, yeye akiwa na trunks zake za kijani zikiwa na kijani kibichi pembeni.
Anampata vizuri sana. Kwa sababu anapiga sasa mtu anaingia moja kwa moja, anapiga snap na kurudi nyuma hatua moja. Yaani angekuwa angefanya vizuri zaidi. Lakini mchezo umeenda vizuri. Muonesha pinzani. Ah, umeona hiyo ndio light ambayo ilimpata Sazira kayumba. Hiyo hapo hiyo.
Yote haya yanakuja kwenu kwa udhamini mkubwa wa Kemon Sports, wakikwambia Forever Sports,
Hiyo ilipoteza mawasiliano hiyo.
Haya, angalia hiyo mambo
Kemon Pre and Primary
Hiyo
yalivyokuwa hapo.
School, lakini pia
inaitwa light.
Kulenga target zaidi kuliko mpinzani wake Baraka Mtangi, amini Hamza Mchanjo.
Haya, kwenye raundi sasa ya sita, nini ambacho kitatokea? Raundi ya tano imekuwa ni nzuri sana sana kwa upande wa Baraka Mtengabandu, lakini je, kwenye raundi hii nini ambacho kitatokea? Tuangalie, je, ni kwa Hamza kurejesha mapigo?
Oh, kakutana 1 2 nzuri. Benasa hiyo tatu hiyo tatu hiyo.
Hiyo nyingine Baraka ni kama
Anakubali, anaruhusu ngumi ya.
Upande wa kushoto wa Hamza uko wazi. Ukiangalia punches hizo takriban tatu ambazo zimetua zote ni kutokea kwenye upande wa kushoto, upande wake wa kushoto I mean.
Anaruhusu ngumi. Na vile vile akipigwa punch yani gari inashusha chini gadi, anashindwa kuweka gari tena juu, anashusha chini kama anapagawa fulani, lakini hiyo inakuwa ni mbaya zaidi.
anayumba.
Baraka ingekuwa na combination nzuri angemaliza
Hii sijui
Hiyo right huku nyingine
pale. Ya, nzuri.
hiyo hapo.
zote ni kutokea kwenye upande wa kushoto wa Hamza. Amekuwa akiruhusu punches nyingi sana kwenye ule upande.
Naona Hamza naona kabisa kibarua kimekuwa kigumu.
Hamza anaona huu mzigo sawa, unaweza kusema mzigo mzito Mnyamwezi sasa sijui Mnyamwezi, lakini hapa naona mambo yanakuwa magumu kwa upande wake.
Mzigo umekuwa misumari.
Aha. Sawa, bwana, pumzi imekuja bwana.
Hiyo nyingine, piga light nyingine.
Hiyo nyingine ambako tumepotea. Haya. Twende kazi. Bado mikono yake haina punch yake haina nguvu yoyote kwa upande wa Hamza, tofauti kabisa na Baraka kile ambacho akifanya. Hiyo hapo wakati umefika.
Piga mpaka nzuri.
Pakati nzuri. Hamza amekuwa wazi upande wake wa kushoto ambao amekuwa akiruhusu hizo right punches, amekuwa akiruhusu hizo hook kutokea upande wa kulia wa Baraka Mtangi.
Haya.
Hamza tatizo, Hamza ana force sana anataka kumkamata, yani kwamba nani anambana, asipate nafasi, lakini Abdul naye angekuwa narudi hata moja moja ya mguu kwa nzuri.
Inaonekana kabisa tanki la Baraka liko sawa sawa, lakini Hamza tanki lake limekuwa
Mbali limetoboka, tanki limetoboka.
pumzi na kata taratibu, lakini bado ana mbinu zake mwenyewe za namna ya kupumzika kama hivyo. Mbinu yake mojawapo ni hiyo hapo. Hiyo. Haya. Endelea jaribu, lakini amekuwa ni muoga, maamuzi yake amekuwa si sahihi. Jaribu hapo na amerudisha pia. Hook ya papo kwa papo zimeonekana kwa zote mbili. Body punch, hook.
Ya, ndio kwa sababu kama akipata mmoja mwenye kurudi nyuma au mwenye kukata link, lazima mmoja, lazima Mchanjo angeona mechi ngumu sana kwake.
Baraka alikuwa anakata ringi anamkatia huko na ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ingekuwa Baraka akose apate ule muda wa kukamata.
Aidan, sema lolote lile kwa kile ambacho unakiona.
Yeah, of course imekuwa ni pambano ambalo limekuwa kwenye mikono ya Baraka. Sasa kwenye hizi round mbili za sasa hivi Hamza hauoni akiwa active kwenye kushambulia. Yaani muda mwingi mikono yake ipo kwenye guard na bahati mbaya amekuwa akiruhusu punches nyingi sana za Baraka Mtangi. So imekuwa ni fight ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye himaya himu kwake kuweza kulimaliza.
Mwisho wa round ya sita ambapo kwenye red corner aliyekuwa ni Mchanjo akiwa
Angalia hiyo gadi yake iko chini sana Hamza,
Ya, kupiga
amevalia
kiasi kwamba amekuwa akiruhusu
vizuri.
shati zake nyekundu
punch nyingi zikifika upande wake.
Kwa sababu kamuongopea na jab afu kapiga left hook, kapiga right nzuri sana.
nyeusi kamili, na kwenye blue corner sio mwingine bali ni
Na
Angalia, na hakuna namna yoyote ambayo alikuwa anashtuka kuendelea kujilinda.
Baraka Mtengabandu, yeye akiwa anatoa zake za kijani. Na matokeo kutokana na uamuzi wa majaji tayari ninayo mkononi mwangu, ambapo judge namba 1 yeye ametoa pointi 54 kwa 60. Judge namba 2 ametoa pointi 56 kwa 58. Judge namba 3 ametoa pointi 57 kwa 59. Kwa mantiki hiyo, hii hapa tena ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutokea blue corner, Baraka Mtengabandu.
Baraka Mtengabandu ambaye amestahili kwa kile ambacho tumekiona amekifanya, mazoezi yake anafanya vizuri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.